Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Jambo la kwanza kabisa ni hongera, hongera kwa mahujaji. Hanian liman ata baita tuqa wa hatta ani nafsi auzaraha fa inna saadata madhmunatun liman jaa makkata auzaraha. Msemaji mmoja ametoa hongera hizo kwa mahujaji, na mimi nimenukuu tu kwamba hongera kubwa sana ni yule ambaye ata baita tuqa, amekuja nyumba ya uchamungu ambao ni Baitullahi al-Haram al-Kaaba, wa hatta an nafsiha auzaraha, akaporomosha akashusha, kuishushia nafsi yake madhambi yake, kwa maana kuondosha mizigo ya madhambi aliyokuwa nayo. Ni hongera kubwa sana hii. Mwisho akasema fa inna saadata madhumuna, hakika wema ni kitu ambacho kimedhaminiwa au kimekusanywa. Liman jaa makkata au zaraha, kwa yule ambaye amekuja Maka au ameutembelea huo mji wa Maka. Kwa ndugu zangu mahujaji wenzangu, fursa hii ya kujipa hongera ni jambo ambalo ni zuri, limefanyika na Mwenyezi Mungu azikubali hija zetu. Jambo la pili, labda tupite hapa hapa kwenye barzanji. Wa akrim bihi min nasabin taharahu Allahu ta'ala min sifahil jahiliya, ni utukufu ulioje wa nasabu ambayo ameitwaharisha Mwenyezi Mungu kutokana na zinaa ya wakati wa ujahilia. Haya maneno maana yake nini? Kwanza ifahamike maneno haya ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema, kharajtu min nikahi walam akhruju min sifahin min adama ila awwaladani abi wa ummi, mimi nimetokana na ndoa nzuri, sikutokana na sifaha, zina. Zina hiyo ilikuwa ikifanyika wakati wa ujahilia kuitwa sifah wal jahilia. Sasa mimi nimetokana na ndoa, sijatokana na zina. Min Adama, tokea Adam mzee wangu ambaye ametokana na Adamu alayhi salam, huyo wa kwanza aliyezaliwa na Adam, ikawa mtiririko wa kizazi chake ndio mpaka mimi mtume napatikana, mpaka baba yangu na mama, hakuna ambaye amewahi kufanya zinaa hata mtu mmoja katika wazee wangu hao. Ndio hapo mbele kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad tukaambiwa hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin abahu al-amjada saunan lismihi taraku sifaha falam yusibhum arun min adama ila abihi wa ummi. Hayo maelezo yote ni hadithi ya Mtume Muhammad.
Amehifadhi Mwenyezi Mungu karamatan li Muhammadin, kwa ajili ya kumtukuza Mtume Muhammad, saunan lismi, hali ya kulihifadhi jina lake Mtume. Amewahifadhi nani? Abaahul amjada, wazee wake watukufu. Amewahifadhi hao kwa ajili ya kulinda jina lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutoka Adam mpaka baba yake na mama yake, hakuna ambaye amempata aibu ya kufanya hiyo sifahul jahilia. Ndio hapo nyuma asema wa akrim bihi, ni utukufu ulioje, min nasabin, wa nasabu ambayo taharahu Allahu ta'ala, ameitwaharisha Mwenyezi Mungu min sifahil jahiliya, kutokana na zina ya wakati wa ujahilia. Waarabu katika mtihani mkubwa wa kihistoria waliowahi kupita, ambao bahati mbaya katika ulimwengu wa sasa mtihani huo umerudi tena, ni hii sifahul jahilia, zina. Kulikuwa na ndoa za namna mbalimbali kama aina 10 hivi. Kuna zina za aina 10, zote wazee wake Mtume kuanzia mama yake baba yake walitoharishwa nazo. Mojawapo inaitwa istibdha'u. Istibdha'u ni makubaliano kati ya mke na mume. Wanachunguza ule ukoo wake, mume anachunguza ukoo wake, anaona kwamba falaisa fihi min najibin ahad, hakuna mtu yoyote mtukufu katika ukoo wangu navyotazama huko. Manake Waarabu ni hodari wa kufuatilia koo. Akimfuatilia mke naye akigundua hakuna mtukufu hata mmoja, naona hapa hatutopata mtoto mtukufu. Kwa hiyo ana mume mwenyewe anateua kwamba ukoo wa fulani ndio ukoo mtukufu ule. Kwa hiyo nenda kwa fulani, irsili ila fulana fastabdhi minhu, nenda kwa fulani umuombe akuingilie. Akimuingilia yule mtoto akipatikana anakuwa ni mtoto wao, lakini lengo lake naye ndani ya familia yake apate mtu ambaye ni ashraf, pamoja na damu yake, lakini kupatikane mtu mtukufu tu ndani ya ukoo wake. Hii ni sifah aljahiliya ambayo inaitwa istibdha. Nyingine ilikuwa inaitwa arrahatiya. Arrahatiya ni kundi la watu kama 10, wanakwenda wanamuingilia mwanamke mmoja. Watu wote 10 wanamuingilia mwanamke mmoja. Akizaliwa mtoto, wale 10 wote wanaitwa na wazee. Halafu yuko alqafa, mtaalamu wa genetics, wa kujua kwamba huyu mtaalamu wa kusoma vinasaba, Kwa wakati huu yeye anasema huyu mtoto ni wa fulani, basi ndo anakuwa mtoto wa fulani hivyo, na ndo anakuwa baba yake namna hiyo. Waliopatikana na uzao wa namna hiyo wote wameingia katika fedheha na hali ya kutojisikia vizuri baada ya kujua kwamba walipatikana kwa njia sifahu lijahilia. Lakini Mtume Muhammad hakupatikana kwa njia hiyo. Nyingine ni zaidi ya hiyo, ni wanawake wanaojiuza. Hawa wanawake wanaojiuza hawa pia walikuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wanaweka bendera kwenye vile vyumba vyao, vyumba vyao vinakuwa ni vidogo. Kila anayekuja kumwingilia yule, yeye anamwandika jina, anamaki mpaka wanapofika, wakifika kama 170 naye akapata ujauzito, yeye mwanamke ndo atakayeamua tu kwamba huyu mtoto ni wa fulani, basi anakuwa ni mtoto wa fulani. Hapa huyu mwenye Barzanji Akaamua amtoharishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia hii, akasema wa akrim bihi min nasabin, ni utukufu ulioje wa nasabu ambayo taharahu Allahu ta'ala, ameitoharisha Mwenyezi Mungu min sifahil jahiliya. Kule mwisho anawasifa za saratun sara nuru nubuwatihi fi asariri ghurarihimul bahia, ni mabwana watukufu hawa wazee wake, ambayo ilikuwa ikipita nuru ya utume. Sara nuru nubuwati, ikipita nuru ya utume wake, fi asariri ghurarihimul bahia, katika makunyazi ya nyuso zao tukufu. Yani hapa kwamba wazee wote ambao ilikuwa ni uzazi wa mtume walikuwa na alama ambazo zipo kwenye Taurati na zipo kwenye Injili. Alama yao kubwa ni nini? Kila mzee wa mtume alikuwa aking'aa sana uso, wakati mwingine akiwa anawaka kabisa uso wake. Ukisoma Ar-Rahiqul Makhtum, asili ya babu yake mtume watatu, babu yake wa kwanza mtume ambaye anaitwa Abdul Muttalib, kuitwa jina hilo Abdul Muttalib, maanake Al-Muttalib ni jina la mtu na Abdu ni mtumwa. Kwa Abdul Muttalib ni mtumwa wa Muttalib. Lakini huyu Abdul Muttalib jina lake ni Shaiba. Nimeona tupite na huu mlango wa pili. Jina lake ni Shaiba. Hata kule kwenye barza sema Abdul Muttalib wasmuhu Shaiba humidat khisaluhu sania. Aliitwa Shaiba kwa sababu yeye alizaliwa akiwa na mvi moja tu. Wazee wa zamani walikuwa wanazingatia mambo kwamba huyu mtoto kazaliwa ana mvi, maana yake nini? Wakapeleka kwa watu wenye hikma kwamba huyu kazaliwa ana mvi. Wazee wale ambao wana hekima wakasema huyu kazaliwa ana mvi, yaonyesha kwamba yeye mwenyewe anaweza akawa ni mtu mkubwa sana atakayetajwa mpaka mwisho wa huu ulimwengu, au kwenye kizazi chake yuko mtu mtukufu ambaye atamsababisha huyu bwana huyu atajwe mpaka mwisho wa ulimwengu. Hivi sasa tunamtaja Abdul Muttalib kila wakati, na kweli ni tafsiri. Kwa hiyo yeye akaitwa Shaibatul Hamdi, ameitwa Shaibatul Hamdi li'annahu khiswaluhu sania, humidat khiswaluhu sania, li'annahu humidat khiswaluhu sania. Ndio maana ya Shaibatul Hamdi, humidat khiswaluhu sania. Ameitwa Shaibatul Hamdi kwa sababu mambo yake matukufu yatasifika sana. Abdul Muttalib babu yake mtume huyu hakuzaliwa Maka, alizaliwa Madina kwa sababu mama yake mzaa baba anaitwa Salma binti Amru, ni Bani Adi ambao ni Najaria, wale ni watu wa Madina wale. Kwa alizaliwa Madina na Salma binti Amru ambaye ndio mama yake. Salma binti Amru ni mtu wa Madina, bibi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa baba ambaye anayemzaa bibi yake ambaye anayemzaa babu yake, bibi anayemzaa babu wa Mtume Muhammad, Salma binti Amru ni mtu wa Madina. Alipofika umri wa miaka 6, Muttalib ambaye ni baba yake ni Muttalib, ni baba yake mdogo Abdul Muttalib. Si kama tuelewana? So Abdul Muttalib kazaliwa na Hashim. Tuko mlango wa pili. Abdul Muttalib kazaliwa na Hashim. Huyu Hashim alizaliwa wanne na Abdu Manaf. Kazaliwa Hashim na Abdu Shams. Hawa walizaliwa mapacha. Tena ni mapacha walioungana. Dokta, operation ya kwanza iliyofanikiwa duniani ya mapacha walioungana ni wazee wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Hashim na Abdu Shams.
Kwa upande wa Abdushamsi ndo anapatikana kina Saidina Uthmani bin Affan. Upande wa kina Abdushamsi baba yao ni Abdu Manaf. Kwa kazaliwa Hashim, Abdushams, Naufal na huyu Muttalib. Muttalib, Bani Muttalib ndo anapatikana Imam Shafi rahmatullah alayhi. Na hawa Bani Abdushams anapatikana Saidina Uthman bin Affan. Bani Hashim anapatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Saidina Uthman bin Affan, kwa kutumia hii barzanji hii, Saidina Uthman bin Affan na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao wazee wao mababu zao ambaye ni Abdushamsi na huku ni nani? Ni Hashim, ni mapacha waliokuwa wameungana na operation iliyofanikiwa mapacha iliyoungana ya kwanza tunaweza tukasema ni hii ya wazee wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi imekuwaje akaitwa Abdu Muttalib? Ni kwamba alipokuwa na umri wa miaka 6, Muttalib ambaye ni nani sasa? Baba yake mdogo alimfuata Madina, arudi naye Maka, makazi yake yawe sasa ni Maka, alipokuwa na miaka 6 hivi 7. Wengine wanasema ikadiriwe 6 mpaka 10. Wakati kamtoa Madina alikuwa amevaa nguo ambazo zimechakaa chakaa sana na kachoka. Alipofika Maka, amefika ni usiku. Kwa sababu amefika ni usiku, na yeye taa anawaka taa usoni mwake. Abdu nani? Abdu Muttalib anawaka taa usoni mwake. Kila kigeuka hivi ni taa na kigeuka hivi ni taa. Watu wa Maka wakaona jambo la ajabu, wakamzunguruka yule mtoto, watu wengi sana, mtoto huyu mtoto wa ajabu mzuri na nini. Lakini namna alivyochakaa wakasema, ma ahsana abdal Muttalibi, ma ahsana abda Muttalibi, ni uzuri ulioje wa mtumwa wa Muttalibu huyu. Fashaa asmuhu fi Makka Abdu Muttalib badala an Shaiba, likaenea jina lake kwa upande wa watu wa Maka Abdu Muttalib badala ya kujulikana kama nani? Shaiba. Basi wazee wake Mtume wote walikuwa na wakataa, hata baba yake Mtume ambaye ni Abdullah, siku anakwenda kashikwa na Abdu Muttalib, anakwenda kumuoa Bibi Amina. Anakwenda kumuoa Bibi Amina, aishikwa mkono na mzee wake Abdu Muttalib kuposa kwenye nyumba ya Bani Zuhra. Wakati wanapita, kuna mwanamke mmoja anaitwa Ruqayya binti Naufal. Ruqayya binti Naufal ni dada yake Waraka bin Naufal, lakini pia ni mwanafunzi wake. Kasoma sana Taurati na Injili, Injili ya hakika na Taurati ya hakika ambayo ilikuwa haijaingia mtihani wa kuingizwa mikono. Kule kasoma kwamba wazee wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ishara zao kubwa ni kupatikana nuru ambayo inawaka usoni. Sisi tunakwenda pamoja wazee wangu. Ishara yao kubwa ni kupatikana nuru inawaka usoni. Akamuona baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuona baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abdullah, ana nuru inawaka usoni, tena inamuwaka sana. Yule mwanamke akafanya kila ilivyo, akakutana ana kwa ana na Abdullah, akamwambia tafadhal, fanya kila namna uniingilie. Maana sifahi wakati ule ilikuwa sio jambo la ajabu kama ilivyo sasa. Sifahu zinaa sio jambo la ajabu, ndivyo sivyo? Hata wakati huo ilikuwa sio jambo la ajabu. Fanya kila namna uniingilie, na wewe ukikubali kuniingilia mimi nitakupa ngamia 100. Angalia Raudhul Unuf, nitakupa ngamia 100 badala ya hiki kitendo unachokifanya. Lakini kubwa alichokuwa akitaka ni nini?
Ni kwamba yeye kashajua kwamba atakayeolewa na huyu kutapatikana ndani ya tumbo lake mtume wa mwisho. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye Taurati kwamba wazee wa Mtume Muhammad wako hivyo. Ndio pale Barazanji akaishiria akasema saratun sara, au pale anasema waadhim bihi min iqdin taallaqat kawakibuhu duriya wa kaifala wa sayyidul akram sallallahu alayhi wasallam wasitatuhu almuntaqa. Asema kwamba ni ukubwa ulioje wa kidani, kwa sababu ile ukoo wa Mtume Muhammad Barazanji kafananisha na kidani, na yale mawe yanayopatikana kwenye kidani akaita farida, faraid. Faraid ni jamu ya farida, na farida ni jiwe la thamani kubwa sana, ndio inaitwa farida. Kwa wale wazee akawaita faraid, akasema kwamba yale mawe yale ya thamani, sema waadhim bihi, ni ukubwa ulioje, min iqdin, wa kidani ambacho taallaqat kawakibuhu duria, zimeng'aa sana nyota zake, sayari zake zenye kutoa mwangaza mkali. Unajua hizo sayari zenye kutoa mwangaza mkali ni nini? Ni wazee wa Mtume Muhammad, amewafanisha na sayari. Sayari ndugu zangu, sitasema sana maneno mangapi, kuna sayarati na thawabiti huku kwenye anga. Sisi Waislam tuna sayarati na thawabiti. Asili ya kuitwa sayarati, sayar ni kila kitu chenye kwenda. Kiarabu sayar ni kile kitu chenye kwenda. Zile zimeitwa sayari kwa sababu ni moving bodies, ni vitu ambavyo vinavyotembea, ni moving bodies, ndio maana imeitwa sayari. Sasa sayari zipo ambazo zina mwangaza mkali kweli kweli, ziko zenye mwangaza mkali. Unajua sayari zaangaza kutoka kwenye jua, sawa eh? Zinaakisi jua alafu ndio zinaleta mwangaza sayari. Nyota hazifanyi hivyo, lakini sayari zinafanya hivyo. Sasa wazee wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakafananishwa na sayari zenye kutoa mwangaza mkali hapo kwenye barazani. Sema waadhim bihi min aqdin taallaqat kawakibuhu duria, ni ukubwa ulioje wa kidani ambacho zimeng'aa sana, zang'aa sana sayari zake zenye mwangaza mkali. Mwisho asema wakaifala, na ni vipi siwe hivyo? Wasayyidul akram sallallahu alayhi wasallam wasitatuhul muntaqa, na hali ya kuwa Mtume Muhammad ndiyo jiwe la kati la sayari ile, jiwe la kati lililoteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ung'avu wa wazee wa Mtume Muhammad ni kutokana na nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale wameitwa kawakib kwa sababu nao pia walikuwa wanawaka. Wazee wote walikuwa wanaitwa wanawaka nyuso zao, eh? Ndio tofauti ya wazee wa Mtume na wazee wetu. Akitembea hivi anawaka. Kwa yule mwanamke akamtamani yule, akasema natamani kuwa utume upitie kwenye tumbo langu, lakini sasa ndio utapitia kwa njia ya zina. Mwenyezi Mungu akamchagua Amina, ambaye Amina na wazee wake wote, upande wa mama upande wa baba, hakuna ambaye amefanya zinaa hata mmoja katika wazee wote wa Amina mpaka Adam. Ukitafuta kizazi cha Amina mpaka Adam, hakuna aliyefanya sifahul jahilia. Na upande wa Abdullah ambaye ni babake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho hakuna aliyefanya sifahul jahiliya. Ndio maana akasema saratun sara nuru nubuwatihi fi asariri ghurarihimul bahiya. Ni wazee, ni mabwana watukufu hao ambao walikuwa imepita nuru ya utume katika nyuso zao zilizokuwa tukufu. Sasa nini ujumbe tunachokisoma ni nini sasa baada ya maneno yote hayo? Moja yaonyesha kwamba Tujitahidini kuwachunga watoto wetu sisi, maana kujichunga wenyewe tushakuwa watu wazima sana, lakini tunaweza nawasemea watu wazima sana, maana mimi ni mtu mzima wakati na kati. Tujitahidini kuwalea vizuri watoto wetu wasifanye zinaa, kwa sababu kwa maelezo haya yaonyesha kizazi ambacho zinaa ni nyingi, kile kizazi kinakosa baraka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wazee wake wamezuiliwa kufanya zina, ili utukufu wa Mtume Muhammad ung'ae mashariki al-ardhi wa magharibiha. Na kweli Mtume anang'aa mashariki al-ardhi na magharibiha. Ndio maana hata yule Abdul Muttalib walipomzogoma wazee baada ya kuitwa Muhammad, jina Muhammad, walimzogoma wazee. Namalizia darasa. Wazee walimzunguruka kwamba we bwana, unajua kila makabila yana majina yao, sivyo? Ukisikia Mbonde unajua hii Rufiji, ama sio? Lakini ukisikia Shemdoe unajua hii itakuwa Sambadi, sio? Na kila ukoo na kila kabila lina majina yao, na wazee wanachunga sana utaratibu wa makabila haya kuhifadhi ile damu kwa kutumia pia majina. Sasa Mzee Abdul Muttalib alifanya jambo la ajabu, akamuita yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina Muhammad. Wazee wakamzunguruka akamwambia, lima samaita bismi alladhi lam yakun li ahadin min qaumika, mbona umemuita jina ambalo hana yoyote katika watu wako? Akasema, arju ayuhammidahu ahlul mashriqi wa ahlul maghribi kulluhum, nataraji watamsifu sana watu wa mashariki na watu wa magharibi wote. Sunaona hiyo yenyewe ni hamada yuhamidu muhammidun, ni ismu fa'il ya hamada na ismu mafuulu ndio Muhammad, na hamada ni binau ya takthir. Uko wana tupache. Ni kwamba hamada manake amesifu sana, Muhammadun manake mwenye kusifiwa sana, kaitwa jina Muhammadun, mwenye kusifiwa sana, kwa sababu anasema nataraji watu wa mashariki na watu wa magharibi watamsifu sana bwana huyu. Unajua watu wa mashariki ni wapi? Ni Wafursi. Kulikuwa na dola mbili zilikuwa za tawala ulimwengu, Wafursi na Warumi. Wafursi ni hawa Ajemi, watu wa Afghanistan, watu wa Iran, watu wa wapi, watu wa wapi, jamii ya Wafursi. Wale walikuwa wakiabudu moto wale, na Warumi ndio hao Manaswara. Sasa asema nataraji watu wa mashariki na watu wa magharibi watamsifu sana huyu, maana watu wa mashariki ni Wafursi walikuwa majusi wanaabudu moto, na hawa Warumi ambao sio Waislamu kabisa watamsifu sana huyu. Na kweli Imamu Bukhari rahmatullahi alayh, mimi kwa maoni yangu naweza nikasema katika nikiambiwa hebu mtangulize nani kamsifu sana Mtume Muhammad, naweza nikasema ni Imamu Bukhari rahmatullahi alayh. Kwa nini? Kwa sababu huyu amehakikisha maneno ya Mtume Muhammad yanafika salama, yanatufikia huku Tanzania salama. Yeye ni Mfursi yule, ni mtu wa Uzbekistan, sehemu inaitwa Bukhara, ndio maana anaitwa Bukhari. Bukhari ni Bukhara huku Uzbekistan. Watu wa Kistanistani ndio watu wa huko. Hata Tirmidhi ni maeneo huko huko Uzbekistan, ni Imamu Abu Isa at-Tirmidhi na ikatoka huko huko watu wa hadithi. Kwa hiyo huyu Imamu Bukhari katokea kule, lakini namna alivyokuwa anachunga hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesoma kitabu kimoja cha sharh ya Al-Baiquni katika mustalahul hadith, Nikaona maelezo yule shekhe anasema siku moja Imamu Bukhari yuko Maka, akasikia mtu mmoja akazungumza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yuko Iraq. Imamu yule kesho yake akafunga safari na farasi wake mpaka Iraq kumtafuta huyo mtu aliyesema maneno kuhusu Mtume Muhammad kwamba Mtume kasema. Anamchunguza na akafikia kwake. Alifikia kwake. Ikawa akamwambia mimi ni mgeni kutoka Maka, ni mgeni wako, nitakana, lakini lengo lake anamfanyia vetting. Unajua vetting, aljuruhu wa ta'dil katika fani ya hadithi, aljuruhu wa ta'dil ni vetting. Maana huwezi ukateuliwa tu kwa kiongozi mpaka upate vetting. Vetting yake alivyoifanya ile asubuhi, kakaa siku tatu, akakonkludi kwamba huyu hawezi kupokea maneno ya Mtume. Kwa nini? Kwa sababu alitosheka na tukio moja tu, alitaka kukaa mwezi mzima, lakini tukio moja lilimtosha, akakaa siku tatu. Asubuhi alikuwa anawaita kuku, anawarushia nani? Anarushia nini? Mtama ule. Wakati mwingine anatisha kama vile anarusha kuku, anakimbia huku, kumbe hajarusha, anarusha huku. Aza huyu muongo, huyu hawezi kupokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiasi cha namna hiyo kachunga maneno ya Mtume. Ni mtu kamsifu sana Mtume huyu. Kwa hiyo maneno ya Mtume ukisikia akasema Bukhari, yani nafsi yako iko burudani. Na mwanafunzi wake ambaye ni Imamu nani? Imamu Muslim. Maana Imam Bukhari kasoma kwa Imam Ahmad, Imam Ahmad kasoma kwa Imam Shafi, Imam Shafi kasoma kwa Imamu Malik, Imam Malik kasoma kwa Nafi', Nafi' kwa Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu walichunga, lakini watu wa huku Rum, sasa dola ya Kirumi, wanamsifu Mtume mpaka wanakufuru. Mmoja aliwahi kusema, I was always searching who created us. Kila wakati nilikuwa mimi natafuta nani katuumba. But now I have known that the one who created us is Muhammad. Lakini sasa nimejua kwamba aliyetuumba sisi ni Muhammad, because he's the man with any dot, any kind of humanity traits. Kwamba ni mtu ambaye hana hata human traits, kwamba ni mtu ambaye hana hata moja sifa ya mwanadamu, amevuka sifa za binadamu. Huyu kimfananisha na binadamu ni mwanadamu ambaye kavuka sifa za wanadamu. Haiwezekani mtu mwenye sifa za namna ile ndiye Mungu, kakosea. Mwingine akasema Muhammad is a miracle, and if the word miracle, if Muhammad is not the miracle, the word miracle is the word which has got no meaning. Muhammad ni muujiza, na kama Muhammad si muujiza, basi neno muujiza ni neno ambalo halijapata kuwa na maana. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alistahiki kuzungumziwa hayo maneno, wa akrim bihi min nasabin taharahu Allahu ta'ala min sifahil jahiliya. Ni utukufu ulioje wa nasabu ambao Mwenyezi Mungu ameitaharisha na zinaa ya wakati wa ujahilia. Hivyo basi ndugu zangu, tujitahidini na sisi pia. Ndio maana kuna kipengele, ukitafuta mke pia utafute nasabu iliyokuwa nzuri, kwa sababu madaktari wanajua nasabu ikiwa sio nzuri inaweza kukuletea mtihani baadaye. Na hii ni sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata sera ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, alichunga nasabu ya mtume ili mtume asifedheheke, jina lake lisichafuke. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Na pia niwatake radhi, nimepata joto nikazungumza kuliko vile nilivyokusudia. Mwenyewe nilikusudia kuzungumza dakika 5 tu, lakini Sheikh Kiungiza anajua hizi mic zina nini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.